Ilikuwa ni hatua mbili tu. La kwanza nilitoa taarifa kwa ujumla, lakini kwa sababu tulikuwa na baadhi ya wagombea hapa, tukasema ni vizuri tume na waandishi wa habari na wananchi wakajua yanayojiri kutoka kwa wale wahusika wenyewe. Sasa kuna mambo yamesemwa ambayo nadhani ni muhimu nikasisitiza kwa kifupi tu ili tukaribishe maswali kama yapo. Mimi na timu yangu ya uchaguzi ndani ya chama tunapokea simu nyingi sana, na hali wanaposema ni tete, hawa ni wachache, hali ni tete kweli kweli. Tunaiomba tume, kadri inavyozidi kuchelewesha maamuzi haya, inazidi kufanya tension inakuwa ni kubwa sana. Sasa sisi tunajitahidi kuwazuia watu wetu ili watulie, lakini kuna mahali ambapo itapofika hawatatusikiliza tena. Tumekuwa tukiandikiana barua, tumewaletea vielelezo, tumepigiana simu, tukasema tuzungumze kwanza administratively. Siku zimesogea nyingi mno, maeneo mengine bado hajapata matokeo. Leo imebidi tuje public. Tumeamua kuleta hili kwa wananchi, Watanzania wajue na dunia ijue, ili muweze kuharakisha tuweze kukamilisha uamuzi wa tume, na wale ambao kama watainguliwa kabisa wajue kabisa na hatua gani zingine zitafuata. Na niseme tu kwa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kuna wengine wanajitengenezea mazingira magumu sana huko mbeleni kisheria, ndani ya nchi na nje ya nchi. Wanadhani kwa sababu wanafurahisha chama kilicho madarakani kwa sasa, ambacho tarehe 28 kitakapotoka sijui watakimbilia wapi, ni bora wachukue tahadhari. Matendo yao na matokeo ya matendo yao yatawagharimu kwa sheria za taifa hili na sheria za nje ya nchi hii. Sasa nisiseme sana, nadhani wagombea wamezungumza, mimi nimezungumza. Nikaribishe kama kuna maswali ili tuweze kumaliza press yetu. Kutakuwa na press nyingine ambayo itazungumza details, kama umesema tuna taarifa bado tunazikusanya, ambazo zungumza detail kwa detail kuhusiana na mwenendo wa kampeni na detail kwa detail kwa maana ya matokeo ya maamuzi ya tume. Kama kuna maswali yoyote labda nikaribishe. Yes. Kusema tumeshamaliza. Sisi tumewaambia hivi, kuna wagombea ubunge wetu 16 hamjawajibu na mko kwenye mazungumzo nao, mkiwaambia mnafanyia kazi. Kuna wagombea udiwani wetu zaidi ya 300 mnazungumza nao, hamjafanya maamuzi. Mnapotoka public na kusema kwamba mmemaliza, ndio mnapoanza kuleta taharuki. Sasa sisi leo tumesema tuseme ili dunia ijue kwamba kazi hiyo haijaisha. Sasa baada ya mazungumzo haya, maana tumepeleka na barua na vielelezo mbalimbali, tunasubiri maamuzi ya tume. Nini tutafanya tuvuke hilo daraja tutakapolifikia, na baadaye pia chama kitakuja kulisemea hili kwa ukamilifu wake. Nadhani swala la ushirikiano limezungumzwa sana, na mimi kama ninyi nimeona kwenye vyombo vya habari, barua bado haijafika, lakini naamini jambo hili muda mwafaka utakapofika litasemewa, ili viongozi wa Chadema, viongozi wa ACT na umma wa Tanzania ujue hatma ya ushirikiano huu ni upi na utaenda kwa utaratibu gani. Kwa hiyo kwa leo nisilisemee kwa sababu bado michakato hiyo inaendelea. Kama nilivyosema, ilikuwa ni hatua mbili tu. La kwanza nilitoa taarifa kwa ujumla, lakini kwa sababu tulikuwa na baadhi ya wagombea hapa.